Mpenzi mtazamaji wa Ifac Fashion, karibu tena katika kipindi chetu. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo tunaenda kujifunza namna ya kukata mkono. Mkono wetu ndio huu kama unavyoona, mkono wa puto. Unaweza ukaweka kwenye blouse au gauni, mshono wowote. Karibu sana tuone namna ya kukata na kushona. Tunakunja kitambaa chetu mara ya kwanza kama hivyo, mara ya pili. Yani hapa sasa tunakuwa tumetoa mikono miwili yote. Unanyoosha kitambaa chako vizuri, tunapima urefu sasa. Urefu wa mkono ni inchi 16, mkono mzima. Kwa sababu tutaweka puto, tunakatia kwenye inchi 12. Tunatengeneza puto letu ambalo litakuwa ni inchi 3. Nchi moja tutapinda chini kwa ajili ya kuweka rastiki na nchi nyingine tutaishonea kwa juu kwa ajili ya kuunganisha puto na mkono. Baada ya hapo tunapima sasa kwa hapa ambayo ni inchi 7 ni hapa, tunaongeza na nchi moja ya kushonea. Tunapima upana wa mkono ni 8 ambao ni kigao mara mbili ni inchi 4. Tunaongeza na nchi moja ya kushonea. Tunanyoosha mstari wetu kisha tunakata. Hapo ni alama ya juu, na hiki kipande chetu ambacho tumekikata pale sasa tunaenda tutakipinda huku chini ambapo tutaweka rastiki. Baada ya kukipinda tutaanza kupanga marinda yetu. Tunayapanga namna hii, tutakuja tuweke hapa, ndio unakuja unakuwa mkono wetu sasa. Sasa twende tukashone tuone namna unavyokaa. Na upinda sasa hapa mkono. Baada ya kupinda napanga marinda. Hakikisha unapanga marinda kwa kulingana ili mkono uwe na muonekano mzuri. Tumemaliza kupanga marinda yetu sasa, na huu ndio ule mkono wetu. Tunaenda tunaushona, tunaweka kwa chini hapa marinda yetu yale ambayo tulipanga. Hakikisha panalingana. Baada ya kuweka ndio muonekano wake ndio huu. Sasa tunaenda kuweka rastiki pale chini ambapo tulipinda. Baada ya kuweka rastiki yako, hakikisha mkono wako upana ni ule ulioupima, upana wa mkono. Tunashona hapo. Tayari tumeshashona mkono wetu na muonekano wake ndio kama huu hapa. Mkono huu unapendeza usiwe mrefu sana, unapendeza ukiwa mfupi kidogo, yani unavuka, yani unafikia hata sehemu kama hizi hapa za mkono, ili unapokuwa unavaa saa inaonekana, au kama huvai ni sawa, lakini haupendezi ukawa wa humu. Unatakiwa unakuwa wa hapa kidogo umejaa, huku unakuwa ni penseli, ila hapa unakuta umejaa namna hii. Asanteni kwa kuwa nami, karibuni tena katika kipindi kingine, tutaenda kujifunza kitu kingine. Kama umependa video hii, usiache kulike, kushare na kucomment. Asanteni kwa kuwa nami, na wewe ambaye unanitazama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe. Karibuni tena katika kipindi kingine.